Ya leo hapa ni Bible Way Restoration Ministries Chepkaka. Tunapatikana Chepkaka asubuhi ya leo. Tuko katika ibada, tunafanya hii ibada, tuko live kwa runinga ya Pendo. Kwa hivyo tunawakaribisha wale watazamaji wetu ambao mko nyumbani, ambaye wewe pengine uko hospitali, tunataka kukaribisha asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha Neno la Uzima. Tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatutakia mema. Kwa hivyo asubuhi ya leo tarajia mema kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha tushangilie Bwana, tushangilie Bwana kwa mikono. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningelipenda hiki kipindi huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 2 jioni katika runinga ya Pendo. Kwa hivyo huwa tunakuwa na Reverend wetu Simon Wekesa ambaye huwa analeta hili neno. Kwa hivyo popote ambapo uliko kila Jumamosi unapo tune to Pendo TV saa 2 utaweza kumpata huyu mchungaji live live. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunawakaribisha katika mji wa Chepkaka, tunapatikana katika soko la Chepkaka. Wale ambao wako Kuya tunawakaribisha, Chenjeni tunawakaribisha, wale ambao mnapatikana kule Kachonge chini tunawakaribisha, maeneo haya yote ya Chwele tunawakaribisha, wale ambao wako Western Region yote tunawakaribisha katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa shangwe na vigelegele wacha tukaweze kumkaribisha mnenaji wetu.
Amen, amen, amen. Basi tunaweza ruhusiwa kuketi, tunaweza ruhusiwa tukakaa. Tunapoendelea kujulisha watazamaji wetu wote mahali popote ambapo mko, na kwamba wengine huwa tunapiga simu tunauliza Chepkaka iko wapi? Chepkaka iko karibu na Chwele, na leo tuko hapa live. Wale wapendwa kutoka sehemu Lugari, sehemu mbalimbali, Ika, Busia, hapa ndipo mahali ambapo tuko. Karibu sana tunapoendelea pamoja nasi katika ibada yetu ya leo ya Jumapili. Mungu akaweze kubariki sana. Leo nataka kuangalia neno la Mungu ambalo ni la uzima. Kipindi chetu ni neno la uzima, na unapopata neno la Mungu huwa umepata uzima. Haleluya. Yes, sasa hii kipindi mahali popote ambapo uko, usiwe karibu, usiwe mbali, kwa sababu ni uzima wa milele. Utapata zaidi ya uzima ambao uko nao leo hii katika jina la Yesu. Ningependa leo tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10 na 11. Mwanzo ama Genesis chapter 4 verse 10 to 11.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10 na 11. Biblia inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliyofumbua kinywa chako ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naenda leo kusoma kuhusu damu. Sema damu. Kila mtu anaelewa damu ya Yesu. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo huwa tunaimba kuhusu damu ya Yesu, na leo ni kwamba ningependa kwa muda mfupi ulio mbele yetu kwamba tukaweze kuzungumzia kuhusu the blood of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tunaona kwamba damu, anapata hadithi ama story ya damu right from the beginning katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa mwanadamu. Tunaona kwamba mwanadamu wa kwanza ambaye ni kwamba ni Adam alikuwa na watoto wake wawili, na mtoto mmoja ambaye anaitwa Kain akaua ndugu yake ambaye anaitwa nani?
Abel.
Anaitwa Abel. Na alipomuua yule mtoto Abel, kwamba Mungu hakuona vizuri, na ni kwamba akawa sasa hapa mahali ambapo tumesoma, Mungu akamuuliza ya kwamba your brother, the blood of your brother is crying from the ground. Alipomwaga damu, na ni kwamba sauti ikawa inalia. Sasa hapa ningependa uelewe ya kwamba damu inapomwagika, damu inalia. Damu ilikuwa inalia na Mungu akasikia na akamuuliza mwenye alisababisha kwamba nini ambacho umefanya, kwa sababu damu inalia. Bwana asifiwe. Sema damu inalia. Yes, damu ilikuwa inalia, Mungu akasikia. Na damu inapolia, Mungu ikasikia, kwa sababu yeye alipomwaga damu akasababisha kwamba ardhi ikaanza kulia, kupaza sauti ya kwamba damu ya Abel, damu ya Abel, damu ya Abel, damu ya Abel. So leo hii nataka tuelewe ya kwamba topic ya damu si tu jambo rahisi rahisi tu hivyo, bali ni kwamba ni neno ambalo liko na uzito sana katika mpangilio wa Mungu. Mungu katika mpangilio wake ni kwamba alikuwa amekusudia ya kwamba mwanadamu wewe ambaye na mimi, ni kwamba uhai wetu uko katika damu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wetu uko katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hivyo ni kwamba kawa na value sana damu, kawa ni kwamba kaona kawa watu wajue na waelewe ya kwamba damu ya muhimu sana, kwa sababu damu inaunganisha na uhai wetu. Huwa tunaona katika hospitali ni kwamba damu na uzima, wakati mtu kama ameisha damu nakimbia kwamba maisha yake itakuwa iko hatari. Sasa damu ni maana sana katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pointi ambayo ningependa uelewe ni kwamba damu huwa inalia. Bwana asifiwe. Damu inafanya nini? Inalia. Tusome kitu kingine. Mwanzo hiyo Genesis 4, 9, 4 and 6 mpaka 6. Kwa haraka tafadhali. Mwanzo 4 mpaka 6. Mwanzo 9, 4 mpaka 6, sorry.
Mwanzo 9:4 mpaka 6 inasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakaye mwaka damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika Agano la Kale na pia katika Agano ya Jipya unaposoma New Testament inasema kwamba mwanadamu na asile mnyama ambaye ako na damu ndani mwake, kwa sababu tunasema kwamba damu ni uzima. Bwana asifiwe. Sasa that's why the Bible says kwamba usikule a strangled animal, yani ile ambayo imekufa na damu. Sasa hapa nasema kwamba kwa sababu damu iko katika uhai wa mtu, mtu sasa ama mwanadamu na asile nyama ambayo iko na nini? Na damu.
Na damu.
Ndio unaona hata wakati wanapochinja ni kwamba wanaruhusu damu ifanye nini? Imwagike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now Yesu akasema hivi ya kwamba, amen, Bwana akasema hivi ya kwamba mtu anapomwaga damu, mtu anapomwaga damu ya kwamba yeye anaajibika kwa hiyo nini? Kwa hiyo damu. Umenipata vizuri? Bwana asifiwe sana. Unapomwaga damu ni kwamba kulingana na kusudi la Mungu ni kwamba unaajibika kwa hiyo damu. Mungu anasema kwamba yule ambaye anayemwaga damu pia naye damu yake itamwagwa na mwingine.
Yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Yesu, ukiwa mtu ni kwamba wewe pia utafanya nini?
Utauawa.
Utauawa, kwa sababu Mungu anajali sana damu yake, kwa sababu Mungu anaona kwamba maisha yake amehifadhi katika yule mwanadamu, na amesema kwamba Mungu ameumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa the moment unapomwaga damu ya mtu, wewe umemwaga damu ya mtu ambaye anafanana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umemwaga damu ambayo inafanana Na mtu ambaye kwamba yaani sura ya Mungu, kwa sababu tu unapoangalia ndugu yako, yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akakusudia ya kwamba watu wasikule nyama ambayo iko na nini? Na damu. Katika maisha haya ambayo kwa tunaishi, tunaona ya kwamba mara nyingi mtu anaposababisha ama anapoua mtu, anapoenda chinje mtu, akimwaga damu, katika maisha yetu ya kawaida huwa naona kwamba baada ya muda ambao si mrefu, utaona tu ya kwamba kitendo kile ambacho alifanyia mwenzake kimemrudia. Sawa sawa? Si huwa tunaona? Yes, sasa kumwaga damu ya mtu ni kwamba elewa ya kwamba Mungu alisema kwamba na yako itafanya nini? Itamwagwa. Haleluya. Yes, sasa akufikia hapo tunaona kwamba damu ni ya muhimu sana tangu mwanzo. Katika uumbaji wa mwanadamu damu ilikuwa ya muhimu sana. Na kwa sababu hiyo tunapokuja kwa damu ya Yesu Kristo, ukishaelewa hiyo upande, sasa utaelewa maana sasa ya kwamba tunapozungumzia damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alivalue damu ya mwanadamu na ule uzito, yani alionyesha uzito mkubwa sana, value kubwa sana kuhusu damu ya wanadamu. Je, naye damu ya Yesu naye itakuwa considered namna gani? Tutasoma kitabu cha Hebrews, Hebrews 10 verse 4 mpaka 8, 4 mpaka 7. Waebrania 10:4 mpaka 7. Waebrania 4 mpaka 7. Waebrania Hebrews 10:4 mpaka 7.
Nitasoma Waebrania 10 mstari wa 4, Biblia inasema, maana haiwezekani damu ya fahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu ya toleo hukutaka, lakini mwili uliweka tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hazipendezwi nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika kopo la chuo nimeandikiwa, nimefanya mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu, matoleo na sadaka za kuteketezwa, na hizo dhambi husitakaza, wala hupeperushwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanyie mapenzi yako. Aondoe ondoleo la kwanza ili kusudi alisamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mungu abariki andiko.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko vile tulivyo kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Bwana asifiwe. Tumeona kwamba kusudi la Mungu hapo mwanzo ni kwamba mtu akimwaga damu anaajibika kwa hiyo damu. Na wakati ambapo mwanadamu alipopotea akawa mbali na Mungu, ni kwamba ilibidi ya kwamba sasa tuwe na mtu ambaye atamrudisha mwanadamu huyu kwa Mungu. Katika Agano la Kale ilikuwa ya kwamba kwa vile Mungu ni mtakatifu na mwanadamu ambaye asili yake ni dhambi, vile tumeona damu imeanzia kwa Adamu ikaingia kwa Kaini, inaendelea mpaka mahali ambapo wewe uko. Sasa hapa tukaona kwamba Mungu anapokaa katika utakatifu wake akiwa katika mbinguni hawezi kuwasiliana na mwanadamu ambaye asili yake ni ya dhambi. Amezaliwa katika ukoo wa dhambi, amezaliwa katika uovu. Sasa Mungu hawezi kuwasiliana na yeye. Katika Agano la Kwanza tulikuwa na mtu anaitwa kuhani mkuu. Sema kuhani mkuu. Kuhani mkuu ndiye alikuwa anaenda kuwakilisha watu, na walikuwa watu wanaleta kondoo ama mbuzi ama ng'ombe, ili ya kwamba huyu mtu kondoo hii ibebe dhambi yake, ili ya kwamba yeye akuja aweke mkono wake kwa kondoo ama kwa mbuzi, ili ya kwamba kondoo hiyo ichinjwe mwage damu, ili huyu sasa dhambi zake zifunikwe, apate kibali na nani? Na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa damu kwamba katika Agano la Kale ilikuwa inazuia Tulisha hasira ya Mungu ili ya kwamba sasa Mungu asikuone wewe wala mimi kuwa muovu, bali kwamba sasa itakuwa imefunikwa. Sasa mnaweza kuongea na Mungu kupitia kwa kuhani mkuu. Haleluya. Now, Hebrews imesema namna gani? Ya kwamba sasa baada ya muda Mungu akaangalia hilo agano, Mungu akaangalia ule mpango na akaona kwamba mpango huu si mzuri, mpango huu si mkamilifu, kwa sababu kila wakati ni kwamba mwanadamu anapotenda dhambi, mwaka mwingine tena atatenda dhambi, mwaka mwingine tena atatenda dhambi, na ni kwamba kondoo itaendelea kuchinjwa na kuchinjwa na kuchinjwa. Mungu akaangalia akaona, hapana, I need a better covenant. Bwana asifiwe. Nahitaji agano jipya ili ya kwamba jipya ambalo litakuwa mzuri zaidi, na kwamba agano jipya ni agano ambalo ni mzuri zaidi kuliko lile la kale. Haleluya. Sasa Yesu akajitoa ili ya kwamba awe dhabihu, awe kama ile ng'ombe, awe kama ile kondoo ambaye sasa ni kwamba ikaweza kutoa dhambi, na ni kwa sababu yeye ni mtakatifu. Sema ni mtakatifu. Damu yake ilikuwa takatifu. Yesu hakutenda dhambi mahali popote, hata damu yake ilikuwa takatifu. Takatifu kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuzaliwa katika ukoo wa kawaida kama sisi tumezaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa kimungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hasa yeye hakuwa na damu ya Makwangwa, hakuwa na damu ya Mbukusu, hakuwa na damu ya Mkikuyu, hakuwa na damu ya Mjaluo. Alikuwa na damu ya Mungu ambaye ni takatifu. Haleluya. Ambaye ndani mwake haina pepo lolote, pepo yoyote. Ndani mwetu ni kwamba asili yetu ni kwamba imeambatana na mapepo, lakini Yesu ni kwamba Yesu alikuwa takatifu na damu yake ilikuwa takatifu. Ilikuwa na uwezo sasa ya kubadilisha mtu, ilikuwa na uwezo sasa ya kusafisha wewe pamoja na mimi, ili ya kwamba tuwe safi, ili ya kwamba tukombolewe kutoka kwa hizo laana ambazo ni kwamba adui alikuwa ametuwekea, ili tumuone Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema damu. Damu ina nguvu, ina uwezo wa kubadilisha wanadamu, ya kukomboa wanadamu. Kukomboa inamaanisha wewe ambaye umelemewa, wewe ambaye umesaliwa, umenaswa katika misingi na itikadi mbalimbali ambazo ni kwamba zimekunasa ukalia kwa njia iliyo kuu, kwamba hapo sasa damu ya Yesu Kristo iko na uwezo wa kukomboa na kusafisha ili uwe mtu mzuri, mtu ambaye ni mkamilifu, ambaye una uwezo sasa wa kuwakilisha mahitaji yako kwa Mungu. Unaweza kuongea na Baba, Baba anaweza kuongea na wewe. Haleluya. Sasa Yesu anasema kwamba amejifanya kuwa agano jipya, agano ambalo la Mungu, ambalo hilo kwa hilo agano liwe agano ambalo ni takatifu, a perfect covenant, ambayo ni kwamba itakuwa na uwezo wa kurudisha mwanadamu ambaye amepotea, mwanadamu ambaye amekandamizwa na mapepo. Damu hii imsafishe, imfungue na awe huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa damu ya Yesu Kristo, tunaposoma kufa kwake Yesu Kristo, tunaona kwamba kuna yule askari alienda akamtunga kisu mkuki na damu ikatiririka. Kuna wimbo huwa tunaimba, damu yatiririka, ili kwamba yule askari alienda akamtunga Yesu ili damu ya Yesu Kristo ikatiririka. Haleluya. Kutiririka kwa hiyo damu ni kwamba kuonyesha kwamba dhambi zote za wanadamu wote, dhambi zako na dhambi zangu zimepewa uwezo. Sasa kuna uwezo wa kuona kwamba dhambi zako zinaweza kusafishwa na hiyo damu ya Yesu. Dhambi za ukoo wako zinaweza kusafishwa na hiyo damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni kwamba kwa sababu Yesu ametulipia deni kubwa sana ambalo wewe na mimi hatungeweza. Biblia inasema kwamba we were alienated, tulikuwa tumetengwa na Mungu, kwamba Yaani kwamba kulikuwa watu ambao wako mbali na Mungu, lakini kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ikatuosha na Yesu kwamba akasongesha karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tumesema hatukuwa watu, lakini kupitia kwa damu ya Yesu Kristo baada ya kutusafisha na kutuosha, leo hii tunaitwa watu.
Amen.
Haleluya! Tulikuwa tumepotea, lakini damu ya Yesu Kristo hii ikasafisha, leo tunapatikana, tunaitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Haleluya! Tupigie mama kofi. Oh, the blood of Jesus Christ is powerful. Damu ya Yesu Kristo inakomboa, inafanya mtu ambaye alipotelea katika dhambi, mtu ambaye alipotelea katika mila, mtu ambaye alipotelea katika desturi mbalimbali, inafanya yule mtu anaqualify kwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Wengine wetu tungekuwa jela, wengine wetu tungekuwa tumezeeka kabisa, pombe ingetumaliza, lakini damu ya Yesu Kristo, haleluya, inasafisha mtu mpaka sasa, mpaka unapomwangalia unafikiri miaka aliyo nayo si yake, kwa sababu imesafishwa na kutakasa na damu ya Yesu. Kisha kusema Bwana asifiwe. Haleluya! The blood of Jesus Christ, damu ya Yesu inafanya kazi kubwa, mpendwa. Yesu alifanya kazi kubwa kuona ya kwamba mwage damu yake. Kumbuka ya kwamba wewe vile ambavyo ulivyo, kuna mambo mengi ambayo si ya muhimu sana, lakini jirani akikuja kuomba ya kwamba nisaidie hii, nisaidie hii, si rahisi umpatie. Lakini Yesu akaona ulimwengu wote, akaona the state, hali ambayo wanadamu tulikuwa ndani, akaona kwamba wana hawa, watu hawa wanaenda kupotea, na kwa sababu hivyo ninajitoa uhai wangu. Haleluya! Najitoa uhai wangu ili ya kwamba watu wa Mungu, ndugu zangu na dada zangu, waweze kuokolewa, ndugu zangu na dada zangu waweze kupatikana. Walikuwa wamepotea, lakini waweze kupatikana. Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa damu ya Yesu Kristo inasafisha, inatakasa. Nataka kusoma mstari wa mwisho ambaye inasema barua ya Yohana wa kwanza 1:9. 1:9, somee hapo.
Nitasoma Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni mwenye haki, tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwenye haki na ni kwamba anatusamea na anatutakasa. Sema anatutakasa. Damu ya Yesu inakutakasa wewe, inanitakasa mimi, inatakasa asili ya mwanadamu na kuleta mwanadamu huyu awe karibu na muumba wake. Tuko pamoja wapendwa? Haleluya. Wewe mahali ambapo uko, najua dunia hii imejaa mambo mengi sana. Shetani ametesa watu kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao ni kwamba wameambiwa leo hii ya kwamba enda leta kuku nyeusi, enda leta ile kondoo sio aina gani, enda leta sijui ndege wa aina gani, enda leta mnyama aina gani, kwamba kwa sababu ya shida ambazo labda unapitia. Kuna wengine ni kwamba hawalali. Hawalali wakati usiku inapoingia, ni kwamba mapepo yanaanza kuwakimbiza usiku, mapepo yanaanza kupiga nyumba, mapepo yanaanza kuwatorosha katika usiku, mapepo yanaanza kufanya, wanaanza kupiga mayowe usiku, wanalia usiku, hawana amani usiku wote, kwa sababu wanasumbuliwa na mapepo. Tuko pamoja? Wewe mpendwa, mahali ambapo uko, dunia hii imejaa na watu wanaitwa watambuzi, waganga, bao wamedanganya watu sehemu nyingi sana, na ni kwamba watu wamepotoka. Badala ya watu kupumzishwa mizigo, watu wameongezewa mizigo. Mizigo yao imeongezewa kupitia kwa wasali na watambuzi, kwamba kila mahali ambapo ni kwamba watu wanapoenda pale kwamba wanaongezea mizigo. Haleluya!
Yaani wanakuambia mambo ambayo haieleweki, mambo ambayo ni kwamba haiwezekani. Lakini leo hii nakwambia kwamba damu ya Yesu Kristo, haleluya, damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kubadilisha mtu, ina uwezo wa kukomboa. Kama mapepo yanakusumbua usiku, wewe hulali, unasikia tu kwamba unapayuka, unasikia kwamba katika nyumba yako vitu vinazungumza. Leo hii nataka kuambia kwamba kiri damu ya Yesu Kristo, amini mahali ambapo uko katika hii nyumba yako. Wengine usiku unapokuja huwa hawalali. Leo nakwambia kwamba usumbuliwe na mwe mchawi baya na kila wakati na kudanganya, nakwambia kwamba enda leta si nguruwe, mfupa wa nguruwe auweke kwa pilo. Hizo zote ni sarakasi ambazo ni kwamba ni ukarabati ambao mwanadamu ameunda ili kupotosha mwanadamu, mtu wa Mungu asimjue Mungu. Haleluya. But neno hili limesema kwamba Yesu amefanyika kuwa dhabihu iliyo hai, dhabihu ya ukweli, dhabihu ambayo ni kwamba ina uwezo na nguvu ya kukomboa mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kukomboa mwanadamu ambaye ameteswa, amenyanyaswa, hana amani. The blood of Jesus Christ is able to deliver you, is able to sanctify you, is able now to make you whole. Ili ya kwamba zile nguvu ambazo zinakusumbua ni kwamba sababu damu ya Yesu Kristo hazipiti. Haleluya. Pepo na kukutana na damu ya Yesu Kristo halipiti, naogopa damu ya Yesu. Wakati ambapo unapotembea ni kwamba ita damu ya Yesu Kristo, wakati popote ambapo uko, kwamba ifunike damu ya Yesu Kristo, tangaza damu ya Yesu Kristo kwamba wewe ndani mwako umezingirwa na damu ya Yesu Kristo, ndani mwako damu ya Yesu Kristo imekusafisha na wewe unahifadhiwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So leo ningependa kujua na tukoseshe kazi ya hawa watu ambao wamedanganya Mungu, wamedanganya watu wa Mungu kwa muda mrefu sana, kwa kipindi ambacho ni kirefu, kwamba wakiwa wanajaribu kutoa suluhisho kwa watu. Na kitu cha kushangaza ni kwamba watu wetu wengi huwa wanapenda uongo, wanapenda kwenda kwa watu ambao wanawaahidi mambo ambayo si ya ukweli. Neno la Mungu ndio ukweli. Yesu akasema kwamba mimi ndimi njia, uzima na ukweli. Sasa ukweli wa kudumu uko katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokosa kuelewa neno la Mungu utapotoshwa. Chukua hatua yako, mwamini Mungu na ndani mwako ita Yesu Kristo. Mwambie Yesu kwamba umesema kwamba nikukikiri kwa kinywa changu, damu yako itanitakasa na utanisafisha na nitakuwa mkamilifu mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza damu ya Yesu, tangaza nguvu ya Bwana ya damu ya Yesu Kristo kila maeneo ambayo uko. Tembea katika nyumba yako, sema ya kwamba nyumba hii haitatawaliwa na mapepo. Natangaza damu ya Yesu Kristo katika compound hii, natangaza damu ya Yesu Kristo katika bedroom hii, natangaza damu ya Yesu Kristo katika kila sehemu ambayo unamiliki. Haleluya. Kwa sababu hii ni silaha yetu. Bwana asifiwe. Yesu has paid. Yesu amelipa, ametulipia. Sasa ni kwamba nafurahia kuona kwamba Yesu ametulipia deni ambalo sisi hatukungeweza, tungelipa, hatungeweza kulipa tu. Ni kwamba hiyo ulipe baada ya kando na kulipa hiyo deni, hiyo damu yake iko na uwezo na nguvu wa kutufanya sisi tuwe huru na tuwe huru kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame, tusimame. Haleluya. Tusimame. Tusimame. Ningependa mwimbaji anayeishi wimbo damu yadhihirika. Tuimbe hiyo wimbo pamoja na baadaye tumwambie Bwana, Baba, nashipatia, nashiweke mikononi mwako, ili kwamba leo hii kama wewe huwa hulali na wewe uko mtazamaji uko pale nyumbani, mapepo yanakusumbua, unasumbuliwa hulali, tunapoimba hii wimbo ya kwamba damu yadhihirika, ya kwamba ndani mwako naenda kuomba pamoja na wewe, nataka uchukue hatua kama unasumbuliwa katika viwango tofauti tofauti. Tutakaponena ya kwamba tunaponena na damu ya Yesu Kristo, kama ni kwa nyumba yako ama kama ni mahali popote ambapo uko, ni kwamba nataka kutangaza kwamba the blood of Jesus Christ upon your life, the blood of Jesus Christ upon your house. Kama nyumba yako ndiyo sasa imezama katika mapepo, leo kwamba damu ya Yesu Kristo ina nguvu na kila pepo inahama kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu baraka tafadhali.
Mtakatifu.
Damu ya
Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, na sasa yatiririka. Waweza kuinua mikono yako mbele za Bwana. Damu yatiririka.
Nataka tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu, inua mkono wako bila ambavyo unasema. Baba wetu katika jina la Yesu, twacha mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu unayetupenda Bwana. Tulikuwa si watu, kupitia kwa damu yako Yesu Bwana, leo hii tumewekwa huru. Leo hii Bwana tumefunguliwa. E Baba, katika jina la Yesu natangaza kwamba kila yote ambaye amefungwa na vifungo vya mwovu shetani, siku ya leo katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu. Naombea mtazamaji mahali popote ambapo yuko Baba, mchana wa leo, wakati usiku unapofika, yeye halali, anasumbuliwa, anapigwa na mapepo, vitu vinampika usiku na vinampika usiku, vinamnyima usingizi. Leo hii katika jina la Yesu natangaza ya kwamba wewe mpendwa, inua mkono wako mahali ambapo uko, na leo hii natangaza ya kwamba damu ya Yesu iko juu yako, inakufunika na damu ya Yesu Kristo. Inanena ya kwamba usiku wa leo hautalala, usiku wa leo hautasumbuliwa, usiku wa leo utakuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtazamaji ambaye Bwana amefungwa, amegombesha waganga na wachawi, kwamba kila mara amekuwa mfungwa. Leo hii katika jina la Yesu tumeona damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu imesafisha watu waliokuwa wabaya na ikawaweka huru. Baba wetu wa ajabu, hata walio wagonjwa siku ya leo katika jina la Yesu atangaza kwamba Bwana wanakombolewa, wanakombolewa. Inua mkono mtazamaji mahali ambapo uko. Wewe ni mgonjwa, wewe ni kwamba umekaa umekandamizwa kwa muda mrefu. Chukua hatua ya imani na ukiri damu hii pamoja nami ya kwamba Yesu mwana wa Mungu alibeba deni lako, na leo hii angependa usumbuliwe kwa waganga na wachawi na wadanganyifu wote. Chukua hatua na ukiri damu ya Yesu Kristo, na damu hii inakupa uhuru, damu hii inakufungua, damu hii inakuponya, damu hii inakukomboa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa utendaji wako. Nasema ni asante ee Bwana. Tukuka na ukainuliwe Mfalme. Jina lako libarikiwe ee Mfalme. Asante Mungu wetu. Asante Baba. Asante Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Jina lako libarikiwe. Jina lako likainuliwe Bwana. Sifa na utukufu ni zako. Wote walio na shida mbalimbali, Baba, na wainua mikononi mwako. Wewe ni Mungu mwaminifu, unaenda kuwabariki, unaenda kuwakomboa, unaenda kuwafungua, kwa sababu ulitoa dhabihu yako kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili Bwana ya mishiko ambayo adui ametuingia. Na siku ya leo we declare freedom in the name of Jesus. Freedom in the name of Jesus. Freedom in the name of Jesus. Every oppression, every oppression, we declare freedom now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila aina yote kukandamizwa, kila aina yote kufinyiliwa, natangaza kwamba watu wa Mungu hawatafinyiliwa tena. Damu ya Yesu inawatakasa, inawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wetu. Bwana, tunakushukuru. Bwana, tunakuinua kwa utendaji wako. Asante Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Amen. Tupige Bwana makofi. Amen. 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 Tukae, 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 tukae. Tukae, asante sana, asante sana. Amen. Nataka kushukuru Mungu kwa watazamaji wetu mahali popote ambapo wako, kwamba sisi ni Bible Way Restoration Church. Kama uko hapa maeneo, katika eneo letu la Chwele, Kabuchai constituency, nasema ya kwamba karibu sana, usiwe tunasikiza kwa mbali, nasema karibu sana, utaonja hili neno, na hili neno litakuwa la baraka kwako, na sisi wote tutaweza kubarikiwa. Bwana atakubariki sana. Haleluya. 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 Tupige Bwana makofi. Tupige Bwana makofi. Tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya matoleo, tujiandaa kwa ajili ya kipindi ambacho kinakuja. Bwana atatubariki sana.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 Yesu wangu,